Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mapema kabisa asubuhi. Pengine hii ni ishara gani pengine kuelekea msimu unaofuata, lakini pia tukio lenyewe kwa ujumla wake limekuwa ni tukio la namna gani kwa upande wako ikiwa ni msimu wa pili huu?
Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa tuanze kwa kuwashukuru na kuwapongeza mashabiki wa Simba. Wamefanya kazi kubwa ya kuja Benjamin Mkapa. Sio jambo dogo kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Ukisikia 60,000 unaona kama watu fulani wachache hivi, lakini huu uwanja kabla yani wakati watu wananunua tiketi ni kama unatanuka hivi, yani kama puto fulani hivi, yani unaona haujai. Lakini kwa mashabiki wa Simba, na tulisema tunataka safari hii kuionesha dunia ya kwamba Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo, na kweli yani ndani ya siku tatu tiketi zimekwisha, watu wakaanza kuhaha kutafuta tiketi nyingine. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, rais wa heshima wa klabu ya Simba na management ya klabu ya Simba, tunawapongeza na kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa ushujaa ambao wameufanya. Kujaza Benjamin Mkapa siku tatu kabla ya tukio sio jambo dogo. Yaani kuna watu wengine walikuwa nasubiri siku ya mwisho wanunue tiketi. Safari hii imekuwa tofauti. Safari hii tiketi zimemalizika mapema kweli kweli, na hii ni kutokana na kiu waliokuwa nayo mashabiki wa Simba. Niwapongeze na tuwapongeze, na haya ndo tunataka yawe maisha yetu, maisha yetu ya kununua tiketi mapema, maisha yetu ya kununua tiketi kabla siku ya tukio. Niseme tu wametuheshimisha, wametufanya tujione ya kwamba tuko sehemu salama kuwa na mashabiki kama wao.
Tumeona Mheshimiwa Rais leo amekuja kwenye shughuli ya kwenu. Kama msemaji, umejisikiaje leo Mheshimiwa Rais? Na ameonekana kama amefurahi kabisa.
Ulitaka mama sifurahi, amekuja kuungana na wananchi Simba Sports.